Mzize anapaswa kuwa mchezaji ghali. Hebu imagine Mzize hajaenda kwenye academy kama walivyo kina Jean Charles Ahoua, kina Dube, kina Ateba, kina Mukwala, lakini leo ndio yuko pale Mzize anashindana nao watu kufunga. Mzize inabidi tumpe credit sana kwa sababu hajapita kwenye misingi ya soka. Leo anachokifanya kile kinawasuta Watanzania wote. Watanzania wote kinawasuta Yanga, anachokifanya Mzize kinaisuta Yanga, kinaisuta Simba, kinaisuta mpaka TFF. Leo hii kama tungekuwa tunawekeza kweli kwenye soka la vijana, tungekuwa na kina Mzize kama wangapi? Yule Mzize mimi kila siku nawaambia watu, pale tunapomuona uwezo anaoonyesha Mzize, yule hajawa utilized vizuri kwa sababu hakupatiwa misingi mizuri ya soka tangu chini.
Sawa.
Leo hii uwekezaji wa wachezaji vijana ungekuwa tuko nao serious kuanzia kwenye club level mpaka national level. Hao kina Mzize tungekuwa nao wengi. Mimi siamini kwenye taifa la watu zaidi ya milioni 50, tuko milioni 60, eti Mzize ndio yule tunaye mmoja yule pale Mzize. Mzize anaweza leo hii hajapita kwenye academy, ana uwezo wa kuja kucompete na kina Dube, kina Max hawa, kina Ateba, kina Dube, kina Mukwala, kina Blanco anatoka Colombia anakuja Tanzania.
Musonda.
Huyu Mzize ambaye hajapita kwenye academy, jiulize Tanzania mtaani tuna vijana wangapi? Mimi nakuhakikishia wapo vijana wengi mtaani Tanzania wana uwezo kama Mzize na wengine wanamzidi Mzize, ila hawajapata hiyo platform.